Alo? Juma. Mwadhi madhi simu uko wapi?
Mara nyingi msanii Ommy Dimpoz amekuwa akifanya utani sana mtandaoni na saa nyingine amekuwa akienda mbali zaidi hata kutumia baadhi ya filter ambazo zimekuwa zikimbadilisha mwonekano, yani inaweza kana mwonekano wa kitoto au mwonekano mwingine zaidi. Na katika mwonekano wa kitoto ambao umezoeleka mtandaoni ameupa jina la Dogo Dimpo. Sasa huyu Dogo Dimpo amekuwa akipigaga simu alafu akifanya mieyusho fulani hivi ambayo imekuwa ni kama vituko fulani ambavyo vimekuwa vikichekesha. Sasa Temi kupitia kituko cha huyo huyo Dogo Dimpo, Ommy Dimpoz ameamua kumuigiza Juma Jux. Ni baada ya huyo Dogo Dimpo kumpigia simu Juma Jux na kuanza kumuuliza kuhusiana na ile situation ambayo inaendelea hivi sasa mtandaoni kati ya Vanessa Mdee kuwa ni mjamzito, lakini pia Jux pamoja na hata Rotimi. Sasa katika video hiyo ambayo inamuonesha Ommy Dimpoz akimzingua Jux na kumwambia kama ulishindwa wapi bana, mbona kama Rotimi amekuzidi sana kete, ukafeli vipi? Umeona, na vitu vingine vingi, na kupelekea mpaka Jux kuja pale chini na kucomment na kumwambia una upuuzi mwingi sana. Lakini si yeye tu, baadhi ya mastaa mbalimbali walikuja pale chini akiwemo Idris Sultani ambaye alicomment Allah alafu na kucheka, huku Sheta akisema jinga sana wewe na kuweza kucheka. Lakini pia Liliome akasema part 2 iendelee, location vipi na chupa juu, umeona, pamoja na wengine wengi. Sasa hiyo video tumeinasa hii hapa, hebu tazama jinsi ambavyo Ommy Dimpoz alikuwa akimzingua Jux kutokana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea mtandaoni.
Alo? Juma. Mwadhi madhi simu uko wapi? Studio. Unafanya nini? Ha jamani Juma, yaani unarekodi nyimbo nyingine. Sasa unataka kutoa album? Move on bwana Juma bwana. Watu wote tunadhalilika, Watanzania wote tunaonekana hatuna mayai kwa sababu yako bwana. Umepiga piga dana dana wewe, angalia kaja mpopo kabutua. African boy, African boy, umeona African man kitu alichokifanya? Ndio nishakwambia juu Juma usibishe. Wapopo ndo shughuli zao. Wewe dada kwanza alipofika kule, dada alipofika kule cha kwanza tu katu unfollow watu wote pale. Mimi sasa ndo nikajua mpopo sasa yuko kazini. Umeona kazi ya mpopo? Umeona? Usibishe bwana.